We must do surgery in education sector in Malava constituency. Nikimalizia, wale walinipatia kura na wale hawakunipatia kura, mimi wote nitaenda kuwafanyia kazi bila ubaguzi. Kura ilikuwa mapenzi yako, kura ilikuwa pia siri. Sikujua nani alinipigia kura, lakini IEBC ilitangaza wakihesabu kura nimepita. Nyinyi wote watu wa Malava mlipatia kura na mnalipa ushuru na mnakaa kwa mipaka ya Malava. I'll make sure nitawaserve with equity all Malava people. Na nataka kumalizia nikisema hivi, mimi nataka Mungu akuwe mbele, mimi nataka watu mkuwe katikati, na mimi nataka mimi nikuwe nyuma, nihakikishe ya kwamba hakuna mtu anabaki huku nyuma. Mheshimiwa Farouk alinisaidia sana kupata uongozi wa Malava. That is not in question. But alitaka kuwa uongozi wa Malava ukuwe kwa mikono mizuri. Na hauchagui jirani, hauchagui rafiki, ni Mungu anakuchagulia. Na kila wakati naambia watu wa Malava, ndugu mwenye mmezaliwa naye tumbo moja, damu moja, anaweza kukuacha, lakini rafiki hawezi kukuacha akusaidie kama ndugu akusaidie. Mheshimiwa Farouk is a blessing to the Malava people. He has nothing to gain from Malava. But because ni jirani mzuri, hawezi sikia ukikohoa, naye anakaa kwake. Farouk ana serve government. Na hii government ndio inaleta hizi vitu zote. Upinzani haiwezi leta vitu. Upinzani inaleta mambo ya uhasama. Na ndio maana tunasema where we need to say thank you, watu wa Malava tuseme shukrani. Farouk, watu wa Malava kwa niaba yao, sisi ni kusema asante ya mtomo na maombi kwa familia yako ili na wewe ubarikiwe milele. But watu wa Malava, you have gotten a friend in Farouk, you have gotten an in-law in Farouk, and the people in government of representation. Farouk ako pale na tunasonga naye vizuri. Tulikuwa naye hapa Chepsaita wakati wa michezo, akasaidia hizi shule zetu pesa mingi. We have worked with him around, not only in Manda Shivanka, hata buses in schools he has been giving. Tombos Primary Secondary School alinituma nikapatiana 500. Kuna hata huko West Kabras shule inayoitwa Kamuchisu amewanunulia shamba. Tumeenda mpaka shule huko Mutsuma amewanunulia shamba. It is out of good faith. It is beyond call of duty. Anaamua kusema asaidie. So we need to recognize him, we need to appreciate him, and we need to pray for him. Ndio wengine wafaidike kutoka kwake. Mimi na subscribe kwa president mmoja wa Kenya anaitwa William Samoei Ruto. He has brought a lot of changes in Kenya. Sio tu kusema oye, we need to give it clearly the scorecard ambayo President William Ruto ameleta. The decision he made kwa manifesto yake hazingefanywa na mwingine. Ameleta affordable housing. There are people who are saying SHA is not working. For those who have witnessed SHA working, they can adduce to that. Ameleta mambo ya affordable housing, mabarabara tunalima, like right now Malava tuko na barabara ya lami kutoka Samitsi kukucha Malava. We are doing well. Mambo ya maji inaendelea. Mambo ya school fees mmeona vile amefanya kwa gazeti ya juzi. He has zero rated kabisa. Nyinyi ni kununua tu uniform na mtoto aende shule. Kwa hivyo what we are saying, ile kitu mtu amefanya na amechukua decision, hard decision, isifanye kwamba Kenya inaenda kuanguka. Lazima tumsupport. Kwa hivyo watu wa Malava, let us stand with this government. There is no way we can fight outside the government with the little we have. If we could have been in opposition, hatungepata. Na ndio maana nasema nataka kuwauliza, mko hapa, nataka tuonyeshe kwa ishara ya shukurani na ishara ya kwa praise na kwa acknowledge the president's effort kwa watu wa Malava, not even watu wa Kenya, kwa watu wa Malava. Nataka nikisema William Samoei Ruto, mseme kamera ikionyesha two term. Sawa sawa? Hubera alala. Boys, are you getting me?
My girls of Alliance, mnanipata? Wasichana ni wazuri, sauti kama ya ninga bwana. President William Ruto. President William Samoei Ruto. Mheshimiwa William Ruto na watu wa Malava.